Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Nilikuwa namuuliza Baba Mlezi Padre Mosha juu ya utaratibu unaofuata. Sasa alivyoniambia, naona sina nafasi ya kuongea, na nisipoongea leo naweza nikaota usiku. Kwa hiyo naomba Baba Mosha nitangulie tu kutumia nafasi hii na mimi nifungue mdomo. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya hija yenu ya shukrani katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Na hapa sio kwamba mmechagua, hauchagui kuwa nyumbani. Hapa mmetimiza wajibu wa historia ya shukrani yenu kama wanajimbo tangu enzi. Kwa hivi shukrani hii katika kanisa kuu, kama alivyokuwa ametufundisha Baba Mlezi kwamba hiki ni kituo cha hija katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Na kina mama katika kipindi cha miezi miwili, labda wengine mwezi wa 12 mwaka jana na mwezi huu mpaka ukiisha, wengine mtakuwa mmeshahudhuria hija 4 ama zaidi. Na sasa kwa majitoleo hayo na kwa imani hiyo, kule mbinguni tusipowaona, mimi nitaomba niongoze maandamano. Haiwezekani hizo safari za hija mnazozifanya zisiwe na matokeo chanya katika imani na katika ufuasi. Na hivi mmekuja hapa ni kituo cha hija. Tumeambiwa na Baba Mosha juu ya yale tuyapasayo kufanya na sala tuzipasazo kusali kwa ajili ya rehema kamili. Lakini ukija katika kituo cha hija ni lazima pia ujue sehemu za kutembelea. Pamoja na hizo shrines za Mtakatifu Yosefu, groto ya Mama Bikira Maria na kuabudu Ekaristi Takatifu. Lakini hili kanisa la hija katika hii jubilei, mlango ule wakati kule mbele ndio mlango mtakatifu, na kuna wengine mmefikia nje, lakini hapa kanisani ndiko kwenye msalaba mtakatifu wa hija kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hivi mpate nafasi ya kusujudu msalaba mtakatifu, lakini hata kusujudu kwa mtoto Yesu. Baba Mosha, ukichukua wanaume 50 kina baba, ukawaambie kila mmoja aende akashone suruali kwa fundi anayemjua, hakika watakuja na suruali ya aina moja, mshono mmoja, na zaidi sana itakuwa ni suruali nyeusi kama vile wamepewa taarifa ya msiba. Lakini nikiangalia mama zetu katika vazi la WAWATA na mama zetu katika vazi la Umoja wa Makanisa, hata ungewachukua 50 ukawapa fundi mmoja, hakuna vazi litakalofanana na jingine. Hivyo Baba Mosha, utakubaliana na mimi kwamba shida sio tembele, shida ni mpishi. Hivyo mama zetu, jinsi mnavyopendeza na wengine Viua vinaning'inia kichwani lakini havitaki kuanguka. Hata mkiondoka hapa, sisi tukinywa maji sura zenu tunaziona kwenye glasi. Basi kwa uzuri huo mumpendeze Mwenyezi Mungu. Kwa tofauti hizo, kila mmoja awe baraka kwa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Basi jingine ni la shukrani kwa majitoleo yenu kwa wagonjwa na wahitaji. Jinsi mlivyokuwa mkileta matoleo hapa, kwa sababu mnatoka nje, wengine unaweza ukadhani unatoka alafu unachukua kitu kingine unarudi tena. Kumbe aliyetoka ametoka na aliyeingia ni mwingine. Ni sadaka kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Na basi nimuombe anayeongoza taratibu zingine, sijui ni katibu, kwa ajili ya mwongozo huu. Tumsifu Yesu Kristo.